Kitu kingine kinachoweza kukufarakanisha na Mungu ni kukosa imani.
Another issue that can go against God is lacking faith.
Anasema wazi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haina furaha naye.
It says openly, my righteous man will live by faith. If he states, my heart as God is not pleased with him, truly you stopped sin, but I'm not pleased with you.
Ni kweli umeacha dhambi, lakini sikufurahii. Tumefarakana siku nyingi, hujui hata kuchukua tena hatua za imani.
We've gone against each other many days. You don't have to take the take of faith.
Unajua kuna watu walikuwa na wokovu, ule wokovu wa kwanza.
Some people had early that initial salvation.
Wokovu wa kwanza ndio wokovu wa kweli. Yaani jamaa ameokoka, hata tukiambia tunapita kwenye moto anasema Mungu yuko upande wetu.
Somebody again. Tell them, go by fire, say God is on your side.
Hey, ngoja akae akomae.
Wait until they are now matured.
Akomae kidogo.
When they are matured slightly, they know how to reason.
Ameshafundishwa pia kureason. Akikutana na moto anasema no, no, no.
When they encounter fire, they say no.
Mungu mwenyewe amesema usimjaribu Bwana Mungu wako.
God, they say, don't test. Don't test your God.
Wewe umeshapungukiwa na imani.
You lack faith.
Kuna watu wamekuwa mpaka imani zikafa.
Some people have matured until their faith died.
Na hujui huo sio ukuaji wa kimungu, huo ni ukuaji wa kiburi.
You don't know that is not a God maturity.
Biblia inasema tunakuwa utukufu hata utukufu, imani hata imani.
The Bible says we grow, we grow,
Haiwezekani unaendelea kukua kiroho unapoteza imani. That's a deception.
we grow faith upon faith. You can't grow in faith and lose. You can't grow up and lose your faith. Hiyo ni udanganyifu.
Yale mambo ulikuwa unayaamini ulipookoka bado unayaamini.
The things you used to believe in the past, do you feel?
Kama huyaamini wewe ni mfu, wala haweni njia moja na Bwana.
If you don't believe them, you are dead.
Mtu anamwambia naomba niombee, nikuombee utapona.
If you have someone, I want to pray for you, be healed.
Anasema niombee, lakini najisikia tufuatilie na madaktari,
Pray for me. But I feel also, let's go to the hospital.
tusikie madaktari wanasema nini.
Let's see what the medical doctors are saying.
Anaongea kama mtume mwenye akili njema kabisa.
He's speaking like a apostle with a good mind.
Wakati huko kichwani kuna vitu nasikia niongee na mtu mmoja hapa anayefikiri amekuwa kiroho kumbe anakufa.
At that time, I feel like as someone who thinks it's gone spiritually where they are dead.
Haimaanishi kuona madaktari ni vibaya.
Regardless, no, doesn't mean that seeing doctors is bad.
Nenda, nenda na kwenda na kwenda, lakini imani yako juu ya Mungu haipaswi kuasiriwa na chochote.
Go take a test. But your faith about God, it won't be affected by anything.
Kina Daniel wanatufundisha majitu yaliyokuwa marafiki wa Mungu.
Daniel and the others are teaching us. The just friends of God.
Abrahamu alikuwa rafiki wa Mungu.
Abraham was a friend of God.
Yakobo alikuwa rafiki wa Mungu.
Jacob was a friend of God.
Watu wote wenye imani ni marafiki wa Mungu, hawafarakani na Mungu.
All people of faith are friends of God. They don't go against God.
Hawafarakani na Mungu.
They don't go against God.
They don't have conflict with God.
Hawana ugomvi na Mungu.
Ndugu yangu, unanielewa ninachosema?
Do you believe what I'm saying?
Mwangalie jirani yako, mwambie kama huna imani na umepoteza imani, umefarakana naye.
If you lack faith, you have lost your faith, you are in conflict with God.
There is no room that God can host you without your faith.
Hakuna namna ambayo Mungu anaweza kuwa na wewe kama huna imani.
Kwa hiyo kuna vitu unashangaa, unanungunika, kwa nini hichi?
So there are things you're surprised. You are complaining.
Kwa nini hichi?
Why this?
Kwa nini hichi?
Why that?
Kwa nini hichi?
Why this? Why that?
Lakini Biblia inasema imani ni kuwa na hakika
The Bible says faith
ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
is the substance of things hoped for. The manifestation of things not seen.
Yaani unahakikisha ya kwamba una uhakika wa mambo yatarajiwayo.
You make sure that you are sure those things hoped for.
Nina uhakika ya kwamba sitabaki nilivyo.
You are sure one remain the way.
Nina uhakika kuna mahali Mungu ananipeleka.
I'm sure I'm going somewhere.
Nina uhakika sitafia hapa. Nina uhakika.
I am assured I won't die here. I am assured.
Sasa wewe kwa gari unavyoendelea kwenye wokovu, eti unapoteza uhakika. Hapo unasema naendelea, naendea msalaba.
But you lose your assurance.
Msalaba upi? Wa babu yako labda kaburini.
And you say, I'm going to the cross. What kind of cross is that? Grandpa's?
Unakutana na mtu asubuhi ameshakata tamaa, amevunjika vunjika miguu na mikono.
You meet someone in the morning has given up, but it's going to the cross.
Naendea msalaba. Ni mnyonge na mpofu. Yaani anatembea kweli kama mnyonge na kipofu.
It's walking like a weak person and a blind person.
Mimi nataka nikwambie, wewe ni mfu kama umepoteza imani.
I won't tell you, you are dead if you've lost your faith.
Mwenye haki ataishi kwa imani.
The righteous will live by faith.
Kama una imani wewe ni mfu.
If you lack faith, you are dead.
Kuna vifo vingi.
There are many types of death.
Kuna kifo cha kiroho, kuna kifo cha kimaono, kuna kifo cha kiimani na kifo cha kimwili.
There's a spiritual death. There's a vision death. Physical death.
You are dead if you have lost your faith.
Wewe ni mfu.
Ndio mahali kuna mahali Mungu atakuambia mtoe Isaka, utasema Mungu, huyu huyu ndo namtegemea.
That's what God will tell you, give me Isaac.
Mungu anasema hujaelewa, namtaka Isaka.
God says, I want Isaac.
Hii safari ya imani lazima uwe na imani.
The journey of faith. You must have faith.
Ukipoteza imani umekufa, na Mungu hakai na maiti.
If you lose faith, you are dead. And God does not live with dead people.
Punga mkono namna hii.
Wave your hand like this.
Unataka nikwambie vitu vinavyokufarakanisha na Mungu?
Should I tell things we put you in conflict with God?
Moja ya kitu kinachokufarakanisha na Mungu ni kukosa imani. Anza kuishi kwa imani.
One of the things is lacking faith. Begin to live in faith.
Nunua magari kwa imani.
Buy cars with faith.
Nendea viwanja kwa imani.
Have plots in faith.
Simamia huduma kwa imani.
Have a ministry in faith.
Fanya kwa imani.
Do in faith.
Imani haina majadiliano, imani ni kuamini tu.
Faith has got no discussion. Faith is believing.
Itawezekanaje, itatokeje? Hiyo sio kazi yangu.
How possible, how possible.
Mimi naamini kwake yote yanawezekana.
I believe to him everything is possible.
Umeanza kuua ndoto zako, umeanza kuua maono yako, lakini unaenda Baba ninakuabudu.
You kill your vision. You kill your dream.
Mungu anasema usiniabudu kabisa wewe kiruka njia.
And you say, God, I worship you. God says, no, don't worship me. You are a harlot.
Umesha edit na maono, unaangalia unajiona mfumfu, yani uko huku ndani ya kanisa utafikiri kitu, wewe kiruka njia.
You edit your vision. You are in the church and you are like a harlot.
Rudisha imani yako kwa Bwana.
Restore your faith back to God.
Nilipokuwa darasa la 3, nilikuwa nawaambia mama yangu, mimi walinipeleka siku moja kwenda kulima.
When I was in standard 3, I used to tell my mother, they took me to a farm in a place one day.
Nikalima mpaka saa 7.
I farmed until the afternoon.
Jasho linanitoka.
I was sweating.
Nikakaa.
I sat down.
Au nikamwambia mbona mimi sijioni kama nalima?
I told my mother, I don't feel myself digging.
Hii sio kazi yangu mimi.
This is not my work.
Sio kilimo cha mateso namna hii.
This is not this kind of toiling.
Hii sio, sijaitwa hivi, inakataa.
I'm not called like this.
Sema mimi nakaa unanielewa.
Amen.
Unaona nini ndani yako? Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo ilivyo.
What do you see inside of you? Because the way a person sees in the heart, that's the way it is.
Nikasimama katikati ya jembe nimelishika, nikamwambia jamani, kusema ukweli wa Mungu, hizi sio kazi zangu.
I stood there holding my paw and said, guys, truly speaking, this is not my work.
Sio kwamba mimi ni mvivu, lakini hii kazi sio yangu.
It's not I'm a lazy person, but this work is not mine.
Inakataa, moyo wangu unakataa.
That's what my heart says now.
Nikaanza kuvaa kichungaji.
I started now being dressed like a pastor.
Wakinipeleka kuchagua nguo, nachagua suti, sina kazi nyingine.
They take me to look for clothing.
Na suti zangu nitazileta siku moja hapa, za utoto, suti za kichungaji.
I take suit. I have my suit.
Nikawa sina kitambi, lakini navimbisha tumbo namna hii.
I had no tummy, but
Maana kule tulikuwa tunaaminishwa ya kwamba mchungaji lazima awe na kitambi.
we were told that the pastor must have kitambi.
Kwa nikitembea natembea kichungaji.
So as I walk, I walk like a pastor.
Imekuwa waijawa.
I've been or not.
Wako wapi watu wako upande wa Mungu hapa? Imekuwa waijawa. Mwenye haki ataishi kwa imani yake.
The
Ukipoteza imani, umepoteza maisha.
righteous shall live by faith.
Na Mungu hawezi kumfurahia mtu asiye na imani.
God is not pleased by a person without faith.
Tuko form 6.
We're in Form 6.
Nikawaita wanafunzi wote form 6 wote, nikasema jamani, tunaenda Dar es Salaam.
I called all other students, all the Form 6. I said, guys, we are going to Dar es Salaam.
Mimi sipajui Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam kama naiona hii hapa.
I don't know Dar es Salaam. It's like I'm seeing it.
Naiona huduma Dar es Salaam hii hapa.
I see the ministry in Dar es Salaam.
Nauona, lazima uwe unaona.
You must be able to see.
Mimi sijui naongea na marehemu yupi.
I don't know what a dead person must see.
Nasema lazima uone. Maana watu waliokufa hawanielewi.
People who are dead can't understand me.
Naiona hii hapa.
I see Dar es Salaam.
Nawaambia tunaenda Dar es Salaam.
And we are going to Dar es Salaam.
Tutakuwa na huduma.
We shall have a ministry, an international ministry, 1,000 people.
Huduma ya kimataifa. Maelfu na maelfu ya watu. Mungu atanipa wamama wenye nguvu, huduma yenye nguvu.
God give me women, the ministry.
Wanaokuwa tayari sogea hapa mbele.
Those who already come forward.
Wanakuja na sadaka.
Some came with offering.
Tunapiga magoti tunaomba.
We knelt down and prayed.
Nimekuja Dar es Salaam kweli, chuo kikuu cha Dar es Salaam.
I came to Dar es Salaam truly. University of Dar es Salaam.
Nikasoma pale.
I studied there.
Mungu akafanya. Mungu hawezi kufanya usichoona.
God did. God can't do what you don't see.
Wewe mwenyewe utakimbia.
You run away.
Unaona nini juu ya ndoa yako ijayo?
What do you see about your coming marriage?
Au upande huo ni marehemu?
On that side, are you dead?
Alafu imani haichagui cha kuamini.
And the faith does not choose to say.
Ukiona unaanza kubagua bagua, acha niamini kwenye utumishi, lakini hili
When you become selective, I know.
ngoja niamini kwenye hiki, lakini hiki Wewe ni mfu complete, you have dead from faith.
Let me believe in this, but this, no. You are dead. Tayari wewe ni mfu.
Mwangalie jirani yako, mwambie na kutoa hiyo sura ya maiti.
Look at your neighbor. I take out that mask of death.
Mwangalie usoni, mwambie hiyo maiti ya kiroho upande wa imani kuachie.
Tell that spiritual death on the side of faith, let it come out.
Mwanadamu anafarakanaje na Mungu?
How does a man come into conflict with God?
Anapopoteza imani.
When he loses faith.
Unajua ni nini? Mungu anakuwa anakuona kama mtu mkubwa, unajiona kama mdudu.
God look at you like a great man.
Sasa mnaenda pamoja.
You look at yourself like an insect.
Mungu anakuona kama mahali pakubwa anapokupeleka, wewe ukiangalia huoni unapoenda.
God
Mungu anasema siwezi kutembea na kiumbe cha namna hii, hakinipi amani, hakinifurahishi, sikipendi, hakinifurahishi.
says, I can't walk with such a creature. Please me.
Imani ni macho ya kuona sawasawa na Mungu anavyoona.
Faith is the eye to see according to the eye of God.
Nimesikia nilichosema?
Do you hear what I'm saying?
Imani ni macho ya kuona.
Faith is the eye to see.
Ndio maana anasema imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
It says, faith is the substance of things hoped for.
Mwanadamu yoyote asiyo na imani anafarakana na Mungu. Kuna watu mmefarakana na Mungu hapa kwa sababu mmepoteza imani.
Any man without a faith, they get in conflict with God. Many of you are in conflict with God because you've lost your faith.
Kwa kweli unatembea lakini unajisukuma sukuma tu.
Truly you are walking, but you are dragging yourself.
Unaenda wapi? Unasema itakavyokuwa na.
Where are you going? Say no. What can I?
Halo? Mnanielewa ninachosema?
Do you understand what I'm saying?
Mwambie jirani yako, shika mkono wake kwa nguvu, kwa nguvu, mbonyeze ili aelewe.
Tell your neighbor, hold firmly.
Mwambie amini mpaka mwisho.
Believe to the end.
Halafu kuna mapepo maalum huwa yanashambulia imani za watu.
And the special demon that attack faith of people.
Na haya mapepo huwa yanaingia ndani yako, haya kushambuli kwa nje, yanaingia.
And these demons always enter inside of you.
Yanaongea.
They speak inside of you.
Umekaa umetulia, sema wewe
You are seated and they tell you,
utaenda mahali.
you won't make it.
Unasikia hadi huku tumboni.
And you feel that in your stomach.
Ni kweli kama siendi,
It's like, true, I'm not going anywhere.
wewe ni mzigo tu.
You are only
Unashindwa kuuliza wa kuni au wa maji au wa
a luggage. Is it a firewood or water or what?
ni kweli. Lakini nimekaa kimzigo mzigo.
I'm seated like,
Alafu wakati unawaza na wewe unakutana na mtu anakuambia wewe umekuwa mzigo mzigo, wewe ni mzigo sana hapa.
and you meet the person is telling you, you are only a liability, just a liability.
Linarudi, linagonga tumboni pu. Ni kama kweli kabisa.
It is you back. It's like true.
Sauti ya ndani ikivaliwa na mapepo, automatically huyu mtu imani yake inakufa.
The inner voice, when it's taken by demons, moja kwa moja, this person, the faith dies.
Yule mwanamke alisema nafsini mwake, nitajisogeza, umeelewa?
This woman spoke in herself. I squeeze
Na kugusa upindo wa vazi la Yesu.
myself and touch the hem of his garment.
Kwa kusema ndani akapokea muujiza.
By speaking inside, receive the miracle.
Ndio imani. Kumbe wakati mwingine imani haiwezi kutengwa na sauti ya ndani.
Sometimes faith is separated from the inner voice.
Sauti ya ndani ikiathiriwa, imani imeathirika.
When the inner voice is affected, the faith is affected.
Zakayo akasema nitapanda juu ya mkuyu.
Zacchaeus said, I'll go up the fig tree.
Amwambii mtu, hajaita kikao, ni sauti ya ndani inamwambia panda juu ya mkuyu.
It's on the inner voice. It says, go up the fig tree.
Sauti ya ndani huku ikivamiwa ni imani imevamiwa.
The inner voice. Once attacked, the faith is attacked.
Hii inayokuambia wewe ufanani na watu.
This is telling you, you are not looking like other people and similar.
Hebu jiangalie katikati yao.
Look at yourself among them.
Hii ni tafsiri imani imeuawa.
This means your faith is killed.
Unaangalia unasema kweli.
You're looking around and say, true.
Unaangalia, unaunganisha hadi miguu, unaanza uumbaji, sema uumbaji.
You look around. Now begin creating.
Unawapima vichwa vyao sasa.
You now assess their heads.
Naona cha kwangu kikubwa kuliko cha kwao.
Say, I see myself larger than theirs.
Unaangalia miguu yao unasema kai, hawa wamebarikiwa miguu, ya kwangu hii ni kama bata mzinga.
You look at their legs, say, they are blessed. Their legs are blessed, but my legs are like that of a guinea fowl.
Unaanza uumbaji katikati yao.
You begin creating things among them.
Wana rangi gani? Hati huyu rangi yake inaonyesha onyesha ana hela,
What color they have? And their skin show they have money.
lakini ya kwangu bila makeup nimeisha.
But mine, without makeup, I'm done.
Shetani anakupeleka kwenye hatua ya kwanza ya uumbaji.
Satan is taking you to the first step of creation.
Amemaliza imani yako.
He has killed your faith.
Ukitoka hapo kila kiungo kimekufa.
After that, every organ is dead.
Unaanza tu maombi tena ya utakaso.
You begin the prayer of sanctification.
Sauti ya ndani Bwana.
The inner voice.
Mimi moja ya kitu nataka nikuhakikishie, sijamruhusu shetani kuongea chochote ndani yangu.
One of the things I want to assure, never allowed Satan to speak anything inside of me.
Sikubali mawazo yoyote ambayo ni hasi ndani yangu.
I don't accept any negative ideas in me.
Regardless what.
Haijalishi.
Moja ya rumu ambayo simpi shetani ni rumu ya kunishambulia ndani. Maana sauti ikipigwa ndani unaharibikiwa.
I've denied Satan the room to attack me inside.
Saidia watu.
When you attack inside, when the voice attack your inside, you are destroyed.
Sauti ikishambulia ndani unaharibikiwa. Utashangaa tu mtu anaanza anasema, sasa mimi na bora nife tu.
You'll be surprised. Someone begins speaking. Someone says, I better die.
Muda wangu wa kufa, heri nife tu.
I feel like dying.
Let me die.
Sauti inamwambia we kufa tu bwana.
The voice is telling him, die, die.
Ujaona mtu anakuambia naona hata kufa ni raha, yani natamani kufa mimi, yani nasikia kama raha ya kufa.
Someone telling you, I wish to die. I say, I feel I'm lighted to die.
Kwa nini unahisi hiyo raha? Sauti ya ndani imeshaarestiwa, imani imegeuzwa.
That the inner voice has been arrested, so your faith has been changed.
Mwanamke aliyetokwa na damu, maandiko anasema akasema, kwa maana alisema moyoni mwake.
The woman, the issue of blood, the Bible says, she spoke. She said to herself, the faith is in here.
Hii ni imani inaonekana hapa. Nikigusa tu upinde wa vazi lake nitapona.
If I touch the hem of his garment, I'll be healed.
Ukitaka kujua imani yako iko level gani, angalia pia sauti zinazoongea ndani.
If you want to know the level of her faith, count the inner voices.
Pambana na huyo shetani zaidi ya kumkemea mdomoni huku ndani.
Fight with Satan more inside of you.
Kataa anayosema huku ndani.
Deny things spoken inside.
Wewe utaharibikiwa.
You'll be destroyed.
Mwambie utaharibikiwa wewe na wajukuu zako.
Say, you will be destroyed and your grandchildren.
Mimi bado nipo sana.
I am still around.
Una haki hauna haki, mimi nipo.
Whether right or not, I am around.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Wewe utakufa, mwambie utakufa wewe na viumbe vyako.
He says, you will die. Say no.
Mimi bado nipo katika jina la Yesu na hakuna cha kuniua.
You die, I am still living.
My God.
And nothing can kill me.
Wewe shule utamaliza wewe.
You won't finish school.
Hufiki popote.
You can't go anywhere.
Mwambie wewe ndio hujafika hadi leo.
Tell Satan, you are the one who's not going anywhere, but I will be there.
Mimi nafika oh. Mimi nafika.
I will be there.
Kwa sababu miguu yangu mimi naongozwa na Bwana.
Because my legs are led by God.
Ukitaka ujue imani yako inavyoendelea, angalia unavyoongea ndani.
If you want to know how your faith is, see how you talk against God, Satan inside of you.
Wewe nani atakuoa?
Who will marry you inside his voice?
Nani atakuoa?
Who will marry you?
Umeshachuja.
You are outdated.
Mwambie umechuja wewe na umechuja wewe na kisogo chako.
Tell Satan, you are the one outdated.
Lakini mimi nipo sana, yani tena ndo nang'aa na mafuta ya Mungu yako juu yangu.
But I'm okay. I'm now shining. I'm shining and anointing of God is upon me.
Unajua hapa ninavyoongea naona namna watu wanateseka huko ndani. Yaani kuna watu hadi kinachoongea bado wanapambana nacho kwa kiwango walichokufa kiroho.
Some people are fighting what I am talking about, the way, the extent to which you are dead spiritually.
If you need to test your faith,
Kama unataka kujaribu imani yako,
check what we hear inside of you.
angalia vitu gani unasikia ndani yako,
Because we see from inside.
sababu tunaona kutoka ndani, hatuoni kwa kutumia macho, tunaona kutoka ndani.
We don't see from eyes or we see from inside. Ukiniuliza future ya huduma hii huku ndani naiona.
When you ask me the future of this ministry, I see it inside.
Yaani kesho kutwa tu utanisikia nakwambia vunja hapa tunatanua huko.
2 days I'll tell you, let's break this wall. Shall we extend it?
Wala sitajiuliza maswali. Utakuta tu wanaanza kutengeneza underground hapa.
I won't ask questions.
Tunavuta hii kanisa kwenda kule.
They'll start putting the foundation, we break this down that way.
Ukiniuliza inaelekea wapi naweza nikakwambia, maana naona kuanzia ndani huku huku.
If you ask me where we are going, I'll tell you because I see it from the inside.
Mungu anawapenda watu wenye imani.
God loves people with faith.
Na Mungu huwa ana ushirika na watu wenye imani.
People as a fellowship.
Ukipoteza imani unafarakana na Mungu.
If you lose your faith, then you come into conflict with God.
Unafikiri unafarakana na Mungu kwa dhambi tu? Unaweza kuwa umeacha dhambi na bado hamuongei Kiswahili kimoja.
Not as some people have stopped sin but don't speak the same language with God.
We see from inside.
Tunaona kutoka ndani.
Ndomba unaona nini huko ndani?
Ndo what do you see inside of you?
Usikute mimi naona nahubiria maelfu huko hapo nasema Mungu wangu nitakufa lini? Unakufa uende wapi?
Maybe I'm preaching to thousands.
Ukifa tunakufufua.
Amen. Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Siku moja Paulo anahubiri mahali kajamaa fulani kakaanguka, kanasinzia, kakaanguka mpaka chini kakafa. Paulo akasema usiniletee taharuki mjini, amka mpumbavu wewe. Unataka kunizuilia vipindi vya kuhubiri. Yaani taarifa ije isikike kwamba alikuwa kwenye mkesha wa Paulo akaanguka akafa.
The message, the news came.
Kwa hiyo kuanzia kesho Paulo akiomba vibali vya mkutano anaambia we mikutano yako inaua watu. Paulo anamwambia we ukafe nyumbani kwa baba yako na mama yako.
It was in the crusade of Paul, so he died. He said, no, you can't die here. Go and die to your father's and mother's house.
Mwambie jirani yako kwa jina la Yesu, huyo pepo anayeongea ndani yako
Tell your neighbor in the name of Jesus, the demon speaking inside of you,
awe bubu kuanzia leo.
be dumb from now.
Sema amina kubwa katika jina la Yesu.
Amen.